Kusema kweli tulimheshimu kwa sababu hiyo, kwa sababu dini hii haiwezi kuwa kama biashara. Hii dini kuna watu wanaifanya kama biashara. Mtu anapigana bora roho itoke, lakini awe mwenyekiti wa mkoa. Lakini kinachompiganisha hapo nini? Hela. So kama mimi ninapigana ili litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, na nufaikaje? Napata nini? Sasa hivi unaweza usioni tofauti ya viongozi wa dini na viongozi wa kisiasa. Siku hizi viongozi wa dini wamekuwa wanakopi mifumo ya watu wa kisiasa. Wanasiasa wana mabodigadi na mashehe wanataka mabodigadi. Hao ni bodigadi. Kuna maadui gani? Wanatoka wapi? Mtume alikuwa na walinzi zamani, wale kina Mughira ibn Shu'ba, lakini iliposhuka ile aya, Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur walladhina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum min an-nuri ila adh-dhulumat ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Alafu mimi nimeshapata mlinzi wangu potea siku tatu. Wa nini sasa? Sisi tunaweza kuiga haya mambo, wakati sisi dini yetu ni manhajun sahihi inayojitosha. Hatuhitaji sisi kukopa mahala pengine. Kwa hiyo maisha ya shekhe wetu huyu yalikuwa ya kupigiwa mfano. Nilisema mimi watu waliokuwa hawamjui Sheikh Abbas waangalie alipozikwa, itakuonyesha alikuwa ni mtu wa namna gani. Sasa ni mtu ambaye aliishi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hii dunia kwa yeye haikumshughulisha kabisa. Wala alikuwa hakopi. Kuna mtu siku akifa mtaona hapa maneno. Jamani, kuna mtu anamdai, tumewahi kuzika siku moja. Kuna mtu anamdai marehemu hajitambulishi. Kuna watu wanaona haya. Mtu mmoja wameshuka watu kama 16 hivi kilioni hapa. Mimi 500,000, mimi 600,000, mimi milioni 1, mimi Alika sawa hata kama namisha sema bana, ngojeni kwanza tuhakiki ya mambo. Hatuwezi kulipa sisi. Lakini kaishi zake vizuri, hataki mzigo kwenda na madeni. Yaani mimi nikijipatia zangu tonge langu la ugali kwa dagaa sina mtosha. Anakula warda bima qasama Allahu laka takun a'bada an-nas. Ridhika tu na kile kiango kidogo alichokupatia Mwenyezi Mungu, utakuwa mja bora unafanya ibada vizuri kwa Mungu kuliko wengine wote. La takhda'anna li makhluqin ala tama'in fa inna dhalika naqsun minka fi ad-din. La yaqdiru 'abdun an yu'tiyaka khardalatan illa bi'idhni alladhi sawwaka min at-tin. Fala tusahib qawiyan fatasta'izzu bihi fakun 'afifan wa 'azm hurmata din. Ishi hivyo, unakaa unajua mimi bana riziki yangu ipo. Sasa kama riziki yako ikiwa haipo huwezi kupata. Na sasa ukiwa shekhe ukiishi katika hali hiyo unaishi vizuri, hauzungu. Na tulikuwa tukienda na Sheikh Abbas kwenye mambo makubwa ya kutafuta fedha, unaona ile haiba yake, watu wanatoa hela.
Kuna wengine mkienda naye mzee, waambia hayupo yule mama. Hayupo, sisi maana anaingia pale. Waambia hayupo. Maana wewe ni shekhe lakini unakwenda unaonekana kama pale ni mtoza kodi. Lakini alhamdulillah imekufa vizuri shekhe wetu. Alikuwa ni baraka yetu. Na sisi tumehuzunishwa sana kufa kwake. Imetuma. Lakini hatuna namna ya kufanya ila kupokea.